Hai, karibu tena. Juzi tumeongea kuhusu mazoezi linganifu au si linganifu. Leo tutaangalia mazoezi. Haya, mfano ya mazoezi. Mara ya kwanza tutaangalia kuelewa kwamba mazoezi si linganifu. Mara ya pili ndo kwa personal trainer kuelewa tufanye nini kumfanya mwili ya mtu kuwa linganifu. Mazoezi gani? Kuchagua mazoezi. Aya, kama umeshaona video aya, kama hujaona basi nenda kuangalia video inaitwa mazoezi linganifu na si linganifu sehemu la kwanza. Angalia mara ya kwanza ile video, kwa hiyo utaelewa, alafu angalia video hii. Aya, twende kwa sababu muda inaenda faster. Allora, kwa hiyo tunaanza na push-ups, mfano ya push-ups. Aya, push-ups, miguu lazima au kuwa katikati ya mkono. Sawa, unaweza kuona miguu yangu ndo katikati ya mkono, au lazima kuwa sawa sawa na mkono. Aya, tuanze push-ups. Naleta mfano ya push-ups si linganifu. Hii ndo mfano ya push-ups si linganifu, kwa sababu mabega lazima kwenda pamoja, kwenda chini pamoja na kusimama pamoja. Kama bega moja, bega la kulia au bega la kushoto anaenda faster, anaenda chini faster au juu faster kuliko mabega mingine, maana kazi sio sahihi, mazoezi unapiga zoezi si linganifu. Sawa? Naleta mfano ya kama si linganifu, mfano ya kawaida watu wengi wanafanya hivyo. Wanafanya mia hivyo, alafu wanapata shida kwa sababu wanafanya na sehemu, wanapiga kazi ya sehemu ya kushoto tu na sio na sehemu ya kulia. Kazi zoezi linganifu, unapiga zoezi kushoto na kulia sawa sawa. Kwa hiyo kwenye mazoezi kawaida unaangalia mabega au miguu au kiuno au mkono, lazima kuangalia hiyo. Pia kichwa. Mazoezi ambaye unaenda chini na nyuma na unasimama na miguu. Naleta mfano hizo mazoezi mengine. Correct, miguu lazima kwenda juu na chini sawa sawa pamoja. Kwa hiyo sio hiyo, sio miguu mara ya kwanza naenda miguu moja na wengine inafuata, lazima kwenda pamoja. Mengine lazima kwenda kichwa. Kichwa lazima kuwa katikati ya mabega, sio kulia, sio kushoto na sio kulia. Hii sio correct. Kichwa ukienda kulia unapiga mazoezi na abdominals la kulia tu, sio na kushoto. Zoezi mengine, watu wengi wanafanya hiyo. Ukifanya hiyo unapiga mazoezi ya kulia tu, si linganifu. Lazima kuenda mabega, lazima kuenda juu Pamoja na kwenda chini tena pamoja. Hii ndo kazi linganifu. Oh, mfano mwingine. Okay, rectus abdomen tulishaongea kuhusu anatomy. Rectus abdomen tunajua ile misuli ya tumbo. Leta mfano. Hiyo ndo very common, kawaida. Nimeona watu wengi wanafanya makosa hii. Wanasimama, wanafanya hii. Mara ya kwanza sio sana. Alafu kusimama juu pia wanasimama na mbega ya kulia ya kushoto inaenda juu au chini faster bega mingine. Kwa hiyo wanafanya alafu wanaenda juu. Hapana, hapana, mabega lazima kusimama pamoja na kwenda chini pamoja. Sawa? Sasa kwa personal trainer tuna muda mingapi? Okay, dakika 5 tu tunamaliza. Kwa personal trainer kuelewa kazi gani ya kufanya na mtu, mara ya kwanza lazima kuangalia mtu. Nasema unauliza mtu kusimama kawaida, na unaangalia, unapiga analysis ya mwili. Kwa hiyo unaangalia miguu, kama labda miguu si kama miguu si ndio linganifu, si linganifu. Kwa mfano kama ana miguu hivyo, sawa, au pia kama wana miguu hivyo au hivyo, unaangalia goti. Kama watu wengi especially kama wana mguu mrefu kuliko mguu mwingine, wana goti moja mbele kuliko mwingine, sawa. Kwa hiyo unaangalia goti, naweka mfano kama hii au hii, unaona miguu ya kushoto ndo mbele kuliko ya kulia. Maana hii lazima kupiga mazoezi kwa sababu mwili si linganifu. Mwingine anaangalia kiuno, pia ipo watu wana kiuno moja mbele kuliko kiuno mwingine, au wana kiuno moja juu kuliko kiuno mwingine. Mabega tulishaongea sawa sawa sawa, ndio watu ambaye wana mabega moja, wana bega moja juu kuliko mwingine, au bega moja mbele kuliko mwingine. Hiyo ndo kazi, shida ndo misuli, maana mwili si linganifu. Pia naangalia mkono, mkono lazima the distance kuleta. Kwa hiyo hapo distance ya hapa lazima kuwa sawa sawa ya distance ya hapa ya mkono na kiuno. Pia uko juu, ipo watu wengi wana mkono hii, unaona hapo ndogo ndogo, sio mrefu, sio mrefu sana. Hapo hadi hapo sio mrefu sana, hapo ndo mrefu kuliko kulia, ndo mrefu. Distance between the arm and the body ndo mrefu kuliko kushoto. Maana ile lazima kupiga mazoezi kuelewa misuli gani ambayo ina nguvu, misuli gani ya kulia au ya kushoto na nguvu kuliko mengine. Pia msaidizi, unachukua fimbo, mstiki, unaona stiki lazima kuwa katikati ya miguu, sawa, katikati ya Ya tumbo hii sijui inaitwa nini, katikati ya tumbo na pua. Kwa hiyo hii maana kwamba mwili ndo linganifu, sawa? Pua katikati ya tumbo na katikati ya miguu, hiyo maana mwili ndo linganifu. Kama pua ndo kushoto kuliko tumbo, katikati ya tumbo na katikati ya miguu, maana sio linganifu. Kwa hiyo tunaangalia sasa, inacho wapi hapo? Kazi ya kufanya. Mengine sijasema hivyo, kuelewa kama kazi mazoezi si linganifu. Mfano mwingine kuangalia mkono, sijasema, nimesahau, nasema sasa. Kienda juu, hii na mfano eh? Mkono mmoja naenda fasta kuliko mwingine, hii sio linganifu, sawa? Pia hii mkono mmoja naenda juu kuliko mwingine, napiga mazoezi, hii si linganifu. Mkono lazima kusimama pamoja, hadi hapo na kufika pamoja. Sasa ukielewa kwamba mtu ana mwili si linganifu, na kwa mfano ana mkono ya kulia na nguvu kuliko mkono ya kushoto, mazoezi ndo kufanya mazoezi ya mkono ya kushoto mpaka mkono ya kushoto ina nguvu sawa sawa ya mkono ya kulia. Kwa hiyo napiga sana mpaka mkono wanaenda pamoja, sawa? Kitu mengine, test mengine, kuelewa, kuangalia misuli la sisi tunaangalia mbele, sasa tunaangalia nyuma, na kuuliza mtu kutoka hii kwenda chini chini na alafu kwenda chini na kifua. Unaangalia nini? Unaangalia misuli ya nyuma, misuli ambaye ndo kulia au kushoto ya nyuma, sawa? Kama iko chini, unafanya lazima kusimama na kifua tu hivyo, na unaangalia movement ya misuli ya nyuma. Pia hii unaweza kuangalia kama misuli ya nyuma ndo kulia ndo kubwa kuliko kushoto au kushoto ndo kubwa kuliko kulia, maana si linganifu. Lazima kuwa kama mfano misuli ndo hivyo, hii misuli ya kushoto ndo kubwa kuliko kulia, si linganifu. Misuli ya nyuma lazima kuwa sawa sawa, na alafu nasimama unaangalia nyuma. Haya, hapo tumeshamaliza, tulisema vitu vingi. Nina swali, nikibeba nzito na kushoto tu ndo linganifu au si linganifu? Position hii ndo linganifu au si linganifu? Basi andikeni kwenye comment kama ndo linganifu au si linganifu, na tusiliane. Bye bye.